Mtazamaji wa Global TV, bado tunaendelea kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamefika katika uzinduzi wa filamu hii, filamu maarufu kabisa ya Royal Tour. Na hapa nimekutana na Steve Nyerere. Yaani ni mie mzima lakini.
Ya nini? Salama, hali vipi?
Poa, unaendeleaje?
Salama kabisa.
Karibu sana kwenye uzinduzi.
Hii haijawahi kutokea. Hii haijawahi kutokea kwa sababu ni jambo ambalo lina faida kwa taifa letu. Ni jambo ambalo limestua nchi. Umeshanielewa? Alafu ni jambo ambalo hata mtu akileta siasa ataaibika yeye. Kwa sababu hii ni faida kwa Watanzania. Wakati tunaingiza wawekezaji wengi na wa kutosha. Wanakuja watalii ambao inasemekana ni watalii ambao tujiami sehemu ya kuwaweka. Lakini kwa namna moja ama nyingine vijana hawa wasanii wamepata mwamko katika industry yetu. Wewe unajua industry yetu ya filamu umeshanielewa, imepata mwamko mkubwa. Mimi nasema nilitamani na nimeona leo kidogo, nimeona wasanii wa mbalimbali wa muziki na ndio maana ya kusapotiana twende. Kwa hiyo hili ni jambo jema, mimi kwangu ni jambo zuri, ni jambo jema na tumsapoti mama. Yes.
Ulipata nafasi ya kuiangalia filamu hii au ndio kwa mara ya kwanza unakuja kwenye uzinduzi wa hapa Dar es Salaam?
Nadhani ni mmoja kati ya Watanzania waliobahatika. Tulikuwa Arusha na jana tulikuwa Zanzibar nikiongoza kundi ya Mama Ongea na Mwanao, na leo tumetua Dar es Salaam. Kwa hiyo
Umeionaje?
mimi niseme tu kauli mbiu yetu sisi Royal Tour kiboko. Nini?
Kiboko.
Kiboko. Haijawahi kutokea, na kama kuna mtu hajaiona Royal Tour basi kwenye mabaa itakapo release rasmi, kwenye mabaa, kwenye mabasi ya wasafiri, kwenye kila kona, Royal Tour kiboko.
Kipande kipi ambacho kimekuvutia zaidi kwenye filamu ya Royal Tour?
Yote mama hajachosha na uchoki kuiangalia, kwa sababu mama amecheza kama mcheza sinema, yani ni kama mtu ambaye alishawahi kucheza utotoni au alishawahi kucheza kwenye ujana wake, alipitia kwenye kipindi cha mambo ya filamu. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa furaha sana.
Mkiwa kama wasanii, ukiwa kama msanii, ni kitu gani ambacho umekichukua kwenye filamu hii ya Royal Tour, lakini pia ni fursa zipi hasa ambazo umezipata?
Cha kwanza ni fursa ile ya mama ambayo anasema analeta wawekezaji kuangalia jinsi gani wasanii watakapoweza nao kufanya filamu kupitia tuwe wa kimataifa zaidi. Hiyo ni furaha kwangu. Lakini kikubwa zaidi ninachokiona kwetu sisi kimetusaidia kuongeleka na kupata mwamko na kurudi tena site. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba mama ametutoa kimasomaso.
Steve, kutoka kwako sasa hivi personal, tutarajia kitu gani hasa?
Mambo mazuri hayahitaji kelele. Mimi sio mpiga kelele sana, tusubiri mambo mazuri yanakuja.
Asante.
Haya.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.